June 2017.
Je, umeshawahi kukamatwa kwa kukiuka sheria za jiji unaloishi? Ndio swali letu leo, na namuona hapa Sami Collins kutoka Mombasa amesema nimewahi kutozwa faini ya shilingi 3,000. Je, ni halali kwa koti za manispaa kutoza faini? Mwingine anasema ni Johnny Juma kutoka Nairobi anasema mimi sijawahi kushikwa kwa kosa la kukiuka sheria za jiji langu la Nairobi kwa sababu huwa nazifuata na kuzitimiza kila mara. Kuna mwingine hapa hajasema jina lake lakini anasema ndio kwa kupatikana nikipaka rangi mlango wa duka langu. Wakili, hilo ni kosa?
Naam, ni makosa.
Haya, sasa utatueleza kosa liko wapi, lakini kwanza hebu tuangazie baadhi ya sheria hizo haswa katika jiji la Nairobi. Mojawapo ni kupiga kelele ya aina yoyote. Sasa wakili atatueleza kama hizi kelele pia zinajumuisha wale wahubiri ambao huwa wako mijini. Kuna kuchafua kuta za majengo kwa maandishi, michoro, mabango. Sasa hapo ni wanasiasa wa kulaumiwa ama ni wale tu wanaojitokeza na kuandika kuwa Kithi for president ama kitu kama hicho? Kuna kuvuka barabara pasipostahili, hili nadhani kila mtu analifahamu, na kumwelekeza dereva kutoka kwenye nafasi ya kuegesha gari. Kuna wale ambao huwa wamejipa riski kutokana na hilo, lakini ni kosa kulingana na sheria za jiji. Mhudumu wa jiji kukosa sare na kitambulisho. Kwa hivyo hizi sheria sio tu za mwananchi, bali pia maafisa wa jiji kuingia jengo lililowaka moto bila idhini ya afisa mkuu wa zimamoto, kuchuuza bila cheti cha idhini kutoka kwa karani wa baraza la jiji, mchuuzi kukosa kitambulisho anachokivaa mahali ambapo kinaonekana, kuabiri matatu bila kupanga foleni kama mko abiria sita na zaidi, na kuabiri gari kupitia kwengineko isipokuwa lango linaloruhusiwa. Hili ni swala haswa ambalo hutokea mara nyingi kukiwa kuna uhaba wa matatu ama kukiwa kumenyesha na unapata watu wanasukumana.
Naam. Mhm. Mhm.
Hilo kweli mtu anaweza kukamatwa kwa sababu ya kujaribu kujipatia nafasi katika matatu?
Naam, nadhani kwanza tu kwa kumweleza mwananchi ni kwamba sheria iko na viwango. Sheria kuu zaidi hapa nchini ni katiba, na katiba inaruhusu kwamba sheria zinaweza kutungwa chini ya hiyo katiba, bora ziambatane na vile katiba inavyosema, yani haki za uhuru ziwe ziweko. Sasa chini yake kwa kuna sheria za bunge ambalo bunge la kitaifa kwa Senate na bunge lenyewe, alafu chini yake kukawa kuna county assemblies. Sasa zile huwa zinatunga sheria za mambo ya miji na vile county itavyoelekeza mambo yake, zikaitwa subsidiary legislation. Kwa hivyo ni sheria ndogo ndogo ambazo zinakimu mazingara ya kaunti vile yatakavyoelekezwa, na sheria hiyo haiwezi kukiuka sheria ya bunge. Kwa hivyo ni sheria ya chini.
Na tuzungumzie suala la muhimu ambalo huwa linawaathiri haswa wachuuzi.
Naam.
Kama kuna vyeti ambavyo vinapeanwa na kuna kitambulisho ambacho mchuuzi anapaswa kupewa, mbona basi tunawapata mara kwa mara wanasumbuliwa na maskari wa jiji?
Na vile vyeti huwa mara nyingi ni cheti ambacho kinamruhusu mtu kufanya kazi kwa mpangilio fulani. Kile cheti kinakuruhusu ufanye kazi katika jiji, lakini pia kinakupa nafasi kukuashiria ufanye kazi sehemu gani, barabara gani, ili watu waweze kupangwa vizuri. Kama sheria ingefuatwa vizuri, kungekuwa jiji halina ile purukushani tunayoona kila siku. Lakini wajua, watu wakipewa hiyo nafasi kwa sababu ya kufuata wateja, wanatoka pale walipo, pengine wateja wako sehemu nyingine. Sasa wewe huruhusiwi kuwafuata wale wateja, lakini kwa sababu ya kutaka kufanya biashara unawafuata. Sasa pale ndio kawa utafukuzana na askari. Lakini kama wewe uko na barabara yako na uko mahali fulani na cheti chako kinasema ufanye biashara hapo, na ukibaki hapo hapo huwa si makosa.
Hebu tuzungumzie hili swala la kupaka rangi mlango wa duka la huyu bwana ama ni bibi, sijui maanake hajasema ni nani.
Na mara nyingi huwa ukitaka kufanya jambo lolote kuhusu, hata kama ni jengo lako, kama ni kulijenga ama kulipaka rangi, lazima upate ruhusa ya jiji, kwa sababu mara nyingine huwa bila kufuata mpangilio, kuna zile aesthetics ama vile jumba litakavyoonekana huwa linaweza kuwa haliambatani na mipangilio. Kwa hivyo kama hiyo sehemu hujatafuta nafasi ama stakabadhi, na ni karatasi ndogo sana na pesa ndogo ambazo mtu huwa kuna 5,000, 2,000, mara nyingine 10,000, yategemea pia ni kazi gani ambayo utakwenda kufanya.
Kama shilingi ngapi?
Sasa hapo kama hujapata hiyo ruhusa ndio unaweza ukakamatwa, na ni jambo ambalo watu wengi sana lazima waepuke, lakini kwa sababu Ni kawaida, unaona ni jambo la kawaida, unapaka rangi. Kama mtu atakukuonea yule askari, labda anaweza kukuambia, kukuelezea kwamba siku nyingine unaweza kufuata sheria. Lakini kawaida ni kwamba uchunguze na lazima uzijue sheria hizo. Siku hizi katika mtandao, kwa hivyo ni rahisi sana kujaribu kuzitafuta.
Na hizi faini zinapaswa kuwa na kiwango fulani cha fedha, zinapaswa kuwa tofauti na zile vile ulivyokuwa unasema kuna sheria za katiba, kuna sheria za bunge, kuna sheria za nini. Hizi za jiji faini zake zinapaswa kuwa ndogo zaidi ama inategemea?
Na faini huwa ndogo sana. Kwa sababu gani? Mara nyingi huwa sheria za county tukaziita bylaws huwa ni kuhusu mambo ya labda vile mpangilio ya jiji tukaita nuisance. Ikiwa vile watu watakavyotangamana hakuna ule mpangilio, huwa ni vigumu biashara kufanyika na watu kutangamana. Kwa hivyo huwa ni sheria ndogo ndogo ambazo zinagusia karibu kila kitu cha vile watakavyofanya. Kwa hivyo nadhani faini kubwa ambayo mimi najua hususan ni kuhusu mtu ambaye anafanya biashara bila kufuatilia mikakati ya afya, huwa faini ni kubwa sana. Na mara nyingine huwa ukipewa notisi ya kusitisha hilo jambo na usiwache kutenda hilo jambo, basi ile faini kila uchao inaongezeka. Kwa hivyo mtu huenda hata akalipa 300,000 kwa sababu ya jambo kama hili. Kwa hivyo ukija ukikamatwa kwa sababu labda kuna mende, kwa mfano uko katika kiosk unauza vitu lakini kuna mende, ikawa kwamba utapewa fine tuseme 20,000, lakini kila siku kama kunaendelea kuwa na mende na hujachukua ile hatua unaotakana kuchukua, kwa mfano kuwafurusha, kutumia madawa, basi huwa ile faini kila siku inaendelea kuongezeka.
Na kuna sheria moja ambayo niliona kuwa maafisa wa jiji wanaweza kuingia na kufanya inspection tuseme, wakati wowote bila hata kukuarifu. Hii sheria haina pengo hapo ambapo maafisa wengine huenda wakaitumia vibaya?
Na maafisa mara nyingi huwa wanaitumia vibaya kwa sababu watu wanaweza kukandamiza kirahisi sana, na watu hukandamizwa wengi sana, na ni jukumu la watu ambao wanakandamizwa kupiga ripoti, lakini nia ya sheria yenyewe ni kwamba lazima tutunze miji yetu na tutunze nyumba zetu. Katika nyumba yako kama wewe pia kwa mfano unafanya biashara katika jengo na hujaweka ile mikakati, kwa mfano hujaweka maji, hujaweka choo, wana ruhusa ya kuja kufanya inspection na kufanya inspection wakiona kwamba hujatimiza matakwa ama mahitaji. Hata ile tutakaita sink pale mtu aosha mikono lazima pawekwe mahali fulani, si popote pale, si nyuma ya nyumba, ni mahali ambapo kila mtu anaweza kupafikia. Na usipofuata kanuni hizo ikawa kwamba ni makosa. Kwa hivyo wakati mtu anajenga jengo lazima ajue ama anajaribu kufanya zile improvements ndani ya nyumba ili kwamba afanye biashara yake, kwa mfano kama ni hoteli ama ni kiosk, ajue kwamba kuna zile sheria mikakati ambayo sheria hizo ndogo ndogo zina sheria.
Naam, Yasin M anasema nilishikwa kwa jam na hao traffic marshals walikuwa wanataka hongo lakini nilikataa. Kupelekwa City Hall, fine ilikuwa 5,000, makosa nimegonga zebra. Kuna mwingine hapa anasema anaitwa Agnes kutoka Isiolo, anasema kuna siku nilishikwa na kanjo nikapewa ugali mbichi, naogopa sana. Sasa pia kuna wale watu ambao huwa wanajaribu kujipatia riziki, ambapo anasimama nyuma ya gari lako alafu anakuambia toka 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 toka, geuka hivi, kata hivi, kata hivi.
Ni makosa, huwa ni makosa.
Sasa hao ni nani anawachukulia hatua?
Wajua, mtu haruhusiwi kufanya kazi ambayo hajapewa ndani ya jiji, kwa sababu kila mtu akifanya hilo jambo, kwa mfano kama ndo kazi rahisi, kila mtu akisema atafanya, itakuwa sasa ni hakuna mpangilio maalum.
Lakini anamsumbua nani? Anajitafutia hiyo shilingi 20 kutoka magari kadhaa ili apate unga.
Ndio. Naam, sasa ni yeye peke yake. Je, wakiwa watu 9, wakiwa watu 40, ikawa kwamba kazi itakuwa haifanyiki vizuri. Kwa hivyo ni nadhani ndo nimesema kwamba sheria ndogo ndogo huwa mara nyingi zinajaribu kuavoid ile nuisance, kwamba lazima kuwe na mpangilio wa kufanya kazi katika jiji. Ndio sababu wale watu ambao wanaosha magari katika kando kando ya barabara ama wanajaribu kuashiria ni ukitaka kuegesha gari lako na kutoka, anakuonyesha, haruhusiwi kufanya hivyo kwa sababu si kazi ambayo amepewa na hajapangiwa kufanya kazi hilo na hajaajiriwa.
Naam.
Lakini kwa sababu watu huelewana wenyewe kwa wenyewe hufanyika, lakini huwa ni makosa na mtu akishikwa huwa anaweza kuadhibiwa.
Naam, kuna mmoja hapa anaitwa Josephine kutoka Nairobi anasema ndio ashawahi kukamatwa kwa kupatikana kwa duka la wenzake ambao hawakuwa wamekata license. Hiyo ni haki?
No, hapo huwa ni makosa.
Kama kuna mtu hajakata leseni, na watu wengi hufanya biashara bila kukata leseni. Ile leseni huwa inaitwa business permit, huwa inakuruhusu kufanya kazi kulingana na kiwango chako. Kama una duka kubwa utalipa zaidi, kama ni dogo, na pia inategemea ni biashara ya aina gani. Kwa mfano hoteli ni tofauti na kioski ambacho kinauza vitu vya rejareja. Na mtu kama hajakata leseni atakamatwa, kwa sababu ni sheria, lazima mtu akate leseni. Lakini wale ambao wako ndani na si wenye duka pia huwa hawakamatwi. Kwa hivyo huwa ni makosa sheria ikitimizwa kwa upande wa hali ambao inakiuka kanuni za sheria na haki za kikatiba za mtu.
Naam, Alex Gitahi anasema ameandika kwa Kiingereza, anasema ukikamatwa na askari wa kaunti upelekwe kwa mahakama ya kaunti, na hata mwendesha mashtaka mkuu awe ni wa kutoka kaunti, wote ni waajiri wa kaunti. Je, utapata haki katika kesi kama hiyo?
Naam, haki ipo kwa sababu kumbuka, mwenye kutenda haki si mwenye kiongozi wa mashtaka, huwa ni hakimu au magistrate ambaye huwa ni mtu aliajiriwa na taaluma hiyo. Kawaida huwa ni hakimu wa kawaida, yani magistrate aliandikwa kazi, aliajiriwa na Judicial Service Commission, alafu anapewa ile kazi kwa makubaliano na kaunti. Kwa hivyo, kwa mfano kama kuna faini italipwa, kuna fidia fulani inaenda kwa judiciary ama mahakama, ili kwamba atende kazi kwa ule ustadi wa kutenda haki. Kwa hivyo huwa si kiongozi wa mashtaka, ila kwa sababu ile ni shughuli ya kiongozi wa mashtaka, polisi ama serikali haipeani polisi wake, huwa ni wale askari wakaitwa marshals. Mmoja mwenye utaaluma anachaguliwa na kufundishwa, alafu anaruhusiwa.
Naam, Alex bado anauliza kama unaweza kwenda katika mahakama ya kaunti na wakili ama bila wakili.
Mara nyingi ni muhimu uende na wakili kwa sababu kuna dhuluma nyingi. Labda hakimu hatajua ni dhuluma gani, lakini mara nyingi huwa kama mambo mengine hata ukiyauliza kabla hujafika kwa hakimu unaweza kuachiliwa. Kwa hivyo ni muhimu kwamba uchunguze zaidi ni makosa gani uliofanyiwa. Watu wengi huchukuliwa kutoka ama hukamatwa wakiwa stage wanangoja matatu na hajafanya makosa yote, lakini kama atawekelewa mashtaka ni lazima kuwe na uchunguzi wa ndani zaidi ili mradi kwamba asiweze kudhulumiwa.
Na hili suala la kuwa huruhusiwi kuingia katika jengo ambalo limewaka moto bila idhini ya afisa wa zimamoto. Je, ikiwa ni wakati ambapo zimamoto hawajafika na kuna wale watu ambao wanajitolea wanataka kuwasaidia watu ambao labda wamekwama katika jengo hilo?
Naam, hilo si makosa kwa sababu kama wazimamoto hawajakuja huwajawakataza. Nadhani sheria inavyoashiria ni kwamba kama wale wazimamoto wanafanya kazi yake, alafu wewe wataka pia kufanya kazi hiyo wanaofanya, hakutakuwa na uthabiti wa kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo usiwahi kuwakatishia vile wanavyofanya. Yaani kama wanafanya kazi yao basi waache waelekee kazi yao, kwa sababu wao wana taaluma, wewe huna taaluma. Kwa hivyo usiingie ndani pia kuwafuata.
Naam, Luvayo Clayton anasema ndio, nishawahi kushikwa pale Times Tower kwa kupiga picha hapo siku ya Jumapili. Sijui kama alikuwa anajipiga mwenyewe ama alikuwa anapiga picha hilo jengo.
Kuna sehemu nyingi hapa jijini ambazo huwa zimekatazwa mtu kuchukua picha. Ikawa kwamba ni sheria ndo inakataza. Kwa mfano ukienda Ikulu huwezi kupiga picha, na sehemu nyingi ambazo huwa tukaziita ni kwa upande wa security, kwa usalama, na tukiruhusu watu kuchukua picha hizo, wengine ni magaidi, wengine wana nia mbaya. Ndio sababu ikawa kuna marufuku ya kupiga picha sehemu nyingine.
Naam.
Naam.
Chebe Benz anasema ndio, juzi saa 1 jioni nikirudi kumaliza matibabu kwa daktari sikuulizwa hata ID, niliachiliwa kwa shilingi 500. Huyu ni Ben kutoka Eastlands. Mwingine anajiita Steve Lerituruka anasema nimeachiliwa like an hour ago. Huyu hajasema alifanya nini. Mwingine anasema nitafute nyingine hapa. At Amadoni 3 anasema nishawahi zuiliwa nikapigwa vikofi eti kisa natembea usiku saa 7, nilikuwa zoezi. Kwani haya mazoezi huwa yana muda kulingana na jiji kuwa huwezi kutoka?
Huwa ni makosa, na mtu akikufanyia hivyo lazima umchukulie hatua. Na askari wengi sana hufutwa kazi kwa sababu ya dhuluma kama hiyo. Utapata kuna jamii fulani, kwa mfano tuseme tu kuna Jamii ya Wahindi ama jamii ambayo inafanya biashara. Sasa wao huenda pale mara nyingi kutafuta pesa, hususan siku za Ijumaa, wakijua kwamba watu ni waoga kulala ndani mpaka Jumatatu. Kwa hivyo vitu kama vile vikitokea, lazima mtu apige ripoti, na hakuna mtu, hata polisi wa kawaida, ana ruhusa ya kupiga mtu. Kwa hivyo mtu akikupiga huwa ni marufuku na anakiuka haki zako, ni lazima uchukue hatua.
Harrison Oluoch anasema muulize kama ukiweka notice ya for sale kwenye gari unapaswa kulipa fee ama unaweza weka bila kulipa. Ikiwa unalipa ni shilingi ngapi?
Matangazo ambayo ni advertisement hairuhusiwi kuweka notisi kwamba unauza gari, na ukiweka notisi huo umeilipia. Kama hujailipia utakamatwa na utalipa faini, na mara nyingi huwa ni pesa nyingi. Mara nyingine hufika hata 70,000, kwa sababu wanaangalia ukubwa wa hiyo notisi, maandishi yenyewe, ukubwa wa maandishi, rangi zilizotumika, mambo mengi. Kwa hivyo kuna
Sasa kama ni karatasi tu nimetumia kama hii, nimefanya tu print out na nikaandika hapo nipigie simu kama wataka kununua gari langu.
Naam, viwango huwa vimewekwa. Kwa hivyo wakija wakipima na vile viwango ambavyo vimewekwa, ukionekana kwamba una anguka katika kiwango cha 60,000 utalipa 60,000. Na hapo ndio pesa nyingi sana katika zile kodi za kaunti inapata. Kwa hivyo yale mabillboard yanawekwa ama mabango yanawekwa huwa yanalipiwa. Wewe kama gari lako lenyewe umeliandika maandishi, kwa mfano hapa ikiwa ni KTN, tumeandika KTN katika mlango, lazima tulipie kwa sababu ni matangazo ambao lazima yawe yamelipiwa pia. Kwa hivyo hata kama Mara inategemea huwa wana, kama nilivyosema, ni notisi na ukubwa gani, nambari zina ukubwa gani, zinaonekana kwa umbali gani, kwa sababu zile zinaonekana kwa umbali huwa watu wengi ama biashara ni nyingi zaidi kuliko wale ambao kidogo ni maandishi madogo.
Kwa hivyo huwa ni shilingi ngapi tuseme?
Kwa hivyo huwa kuna mithili ama kipimo chake ambacho kinatumika, lakini mara nyingi huwa ni pesa nyingi, kwa sababu kuna kiwango cha 40,000, cha 60, hata 100,000 na zaidi pia. Kwa hivyo inategemea hata kwa duka, kama wapita katika barabara ukiona wale watu waishika maduka wameandika M-Pesa, basi yale huwa ni matangazo, ni lazima ulipie pia. Naam.
Sawa. Mesha kutoka Bomet anasema nisaidie na namba ya huyo wakili. Namba yako inaonekana hapa, tutampatia.
Asante.
Kuna mmoja hapa anasema bado sijashikwa, lakini kwa sasa nafanya biashara. Kanjo za hapa bado wanachukua ushuru kwangu na niko na barua ya tax exemption from National Council for People with Disabilities. Naitwa David.
Tax exemption ni tofauti. Unajua kuna ile kodi, ile tax ambayo unalipa kwa serikali kuu. Hiyo huwa haihusiani kabisa na riba ambayo unalipa kwa kaunti. Kwa hivyo kama ushapata exemption huko, labda upate exemption kwa serikali ya kaunti, usipopata bado utaendelea kulipa hata kama serikali kuu imekupa katika stakabadhi zake.
Naam, asante sana Wakili George Kithi.
Nashukuru.
Maswali ni mengi, watu wanataka kufahamu kama wamenyanyaswa na maaskari wa jiji na kama wanazifahamu sheria ambazo zilizoko. Unaweza tu kuzitafuta mtandaoni, angalia tu utafute sheria za jiji, utaweza kupata jiji lako, zile sheria ambazo zimeratibiwa hapo. Kuna nyingi, kuna za kuegesha magari, kuna za zimamoto, kuna za jinsi ambavyo ile nidhamu unapaswa kuwa nayo ukiwa jijini. Kwa hivyo jifunze ili usije ukajipata pabaya. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo na sehemu ya Elewa Sheria. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema. Wakili, asante.